Na hicho kigugumizi kimetoka wapi? Nondo, sija kuzaa ukiwa na kigugumizi mwanangu. Umetoa wapi hilo tatizo?
Mama, ni Asumani huyo.
Athumani tena kakufanyije mwanangu mpaka ukawa na kigugumizi?
Athumani ni katili kwa kweli. Amenilamba makofi matatu mazito. Ili la mwisho ndo limenifanya niwe na kigugumizi.
Lakini Nondo, nilikwambiaje mwanangu kwamba tuliza kipembe mnato, tuliza kipembe mnato wewe mtoto. Achana na Athumani kabisa. Mimi mwenyewe kanilamba kofi yule hadi nikajisikia kizunguzungu, nikakimbia nikarudi huku nyumbani. Si nimekwambia mimi, lakini hukunisikiliza. Bado unamfuatilia tu Athumani kwenye anga zake. Unataka akuue.
Mama, yani mimi kiukweli sasa hivi Athumani nitamuona kama kituo cha polisi.
Kwa hii hali uliokuwa nayo nahisi umejifunza kitu kwamba Athumani sio mtu wa kuchezea chezea. Tuliza kabisa kipembe mnato mwanangu.
Mama, sasa vipi kuhusu hiki kigugumizi? Sitapona tena.
Hapo dawa yake nafikiri hadi nikulambe kofi lingine tena ndo upone.
Kofi lingine tena jamani? Hapa penyewe mashavu yanawaka moto. Mnataka mniongeze kofi lingine? Kama ni mwanamke aisee, ni bora nitafute mwingine. Karaba atakuja kuniua. Atakuja kufanya nife mimi. Maana yule jamaa Athumani sio anaramba makofi ila anatwanga. Tukisema anaramba tunamuonea. Yule bwana anatwanga makofi. Sasa ya nini nife? Ya nini nife kwa sababu ya mwanamke? Mwanamke mwenyewe kiruka njia yule. Anaonekana na mabwana zaidi ya mmoja. Mara Nondo, mara mimi, mara Athumani. Haeleweki, sijui huko ana wanaume wengine. Ni bora niachane naye kwa kweli. Jamani, nimemleta ndugu yetu Shemtoi kama mnavyomuona hapo. Hiyo ndo hali ambayo amekuwa nayo kwa sasa. Sasa mjadala uliokuwepo ni kwamba tunamsaidiaje ndugu yetu Shemtoi? Maana hii hali sasa inakoelekea ni kugumu zaidi.
Yaani unajua mimi namwangalia mara mbili mbili, simmalizi. Shemtoi huyu aliyekuwa anajitapa hapa mbele yetu kwamba yeye ni kidume, Shemtoi dume la mbegu, atamsimamisha Athumani kwa dakika 2. Yaani leo hii amegeuzwa sokwe. Mimi mwenyewe nashangaa sana. Na sijui tunamsaidiaje, maana hapa matukio kama haya yametokea saizi ni zaidi ya mara 5. Watu wamegeuzwa mbwa, mbuzi, kuku, tumeshindwa kuwasaidia sisi wenyewe. Sasa huyu sokwe tutaweza kweli? Malkia, tusimkatie tamaa mwenzetu. Mimi kama Kalunde, ushauri wangu ni kwamba itabidi tumtafute tena Athumani aje amsaidie huyu mtu. Yaani la sivyo hatutaweza kumsaidia, na hata tokea mtu akuja kumsaidia hapa. Msaada wake huyu upo kwa Athumani tu peke yake. Najua inakuwa ni dharau kubwa sana kwenda kumwomba tena Athumani msaada aje amsaidie Shemtoi, maana anatuona sisi hatuna akili, kwa maana yani anatusababishia matatizo, alafu sisi wenyewe tunashindwa kuyatatua, baadaye tunamtafuta tena yeye aje atusaidie. Unaona kama ni ujinga eti eh? Huyu naye mafuta kweli. Unajua mimi sijamuelewa. Mara aseme kwamba tumtafute Athumani aje amsaidie, mara aseme tena sijui kumtafuta Athumani ni dharau, tunajishusha. Sijakuelewa mimi. Kuwa na kitu kimoja kinachoeleweka bwana. We mjinga usiniendeshe, maana we mwenyewe umeshindwa kutoa ushauri hapa.
Washaanza kugombana hawa pumbavu. Jamani, hebu tuache ugomvi kwanza. Tukubaliane kitu kimoja. Je, tumtafute tena Athumani, tumuombe aje amsaidie huyu bwana, ama tutafute njia nyingine? Lakini nasikia kama kuna sauti ya upepo, nafikiri kuna mtu anaingia hapa pangoni. Ngoja tumuone ni nani huyo. Mzee Mnoge, bora ulivyokuja mzee wetu, maana tupo kwenye matatizo mazito sana na hatujui tunafanya nini. Kama unavyoona hapa, ndugu yetu Shemtoi amegeuzwa sokwe na Athumani.
Pumbavu, wale vinyamkera wako nishawatia makofi na sijui kama watarudi tena hapa. Sasa kilichobaki ni wewe kunitoa upwiru. Nataka nikuzagamue Karaba.
Eh. Eh. Eh.